Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Taarifa ya uteuzi ambayo imetufikia muda huu kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, Dodoma. Taarifa hii inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wanne kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Florence Turuka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Dr. Turuka anachukua nafasi ya Dr. Charles Msonde ambaye amemaliza muda wake. Pili, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Mhandisi Dr. Richard Masika kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization TEMDO. Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Patrick Makungu ambaye muda wake umekwisha. Tatu, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Blandina Robert Lugendo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi Fisheries Education and Training Agency FETA. Nne, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bi Paulina Mbena Nkwama kuwa katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Teachers Service Commission. Kabla ya uteuzi huo, Bi Nkwama alikuwa katibu utawala msaidizi elimu mkoa wa Kilimanjaro na anachukua nafasi ya Bi Winifrida Lutaindua ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 29 Machi 2021. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Tukutane tena kwa taarifa nyingine ambazo zitaendelea kujiri.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.